Pia karibu ofisini.
Asante mganga. Mganga, nimekuja nina matatizo, naomba unisaidie. Unamjua yule rafiki yangu Mosi? Naomba umloge, ikiwezekana hata umuue.
Amekukosea nini?
Mganga, kwani unataka ujue ili iweje? Nataka umloge awe chizi. Haiwezekani akae pale anatawala ile nyumba yake alafu mimi nahangaika mtaani. Nataka umloge, ikiwezekana awe chizi kabisa yani.
Iko kitu mimi siwezi kukifanya kwa sababu hana hatia yoyote.
Mganga, huwezi kunisaidia kwa sababu gani? Naomba nisaidie mganga.
Hapana, siwezi. Mizimu yangu haiwezi kukubali kufanya kitu kama hicho. Na kwanza mizimu yangu mimi haikubali kumuua mtu asiyekuwa na hatia. Naomba unyanyuke mama, uondoke zako.
Mganga, unajua tulipotoka mimi nawe, kwa nini leo huwezi kunisaidia hili? Mbona mengi uliyafanya kwangu mpaka ulinizalisha mganga, kwa nini leo usinisaidie kwa hili?
Haya yote umesababisha wewe Asia. Naomba unyanyuke uondoke.
Hapana mganga, nisaidie.
Mama, niongee lugha gani ili unielewe? Mizimu yangu hairuhusu kuua mtu asiyekuwa na hatia kwanza. Pili, kumloga mtu asiyekuwa na hatia kwa sababu unataka kumwibia bwana wake hivi hivi. Umbavu, naomba unyanyuke uondoke.
Mganga, nisaidie.
Wewe, nimekwambia nyanyuka uondoke. Siwezi kukaa na mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Unakuwa na roho mbaya kama mkanga sumu. Mbavu. Umbea tu.
Mimba ni ya mganga, kitanda kizai haramu. Mimba ni ya mganga, miaka mingi ndoa yao ime.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho.
Shemeji, naona umetulia kivulini hapa.
Be shemeji. Nimepumzika shemeji yangu. Vipi?
Sawa shemeji, mimi niko na swala langu moja kukuuliza bwana. Ile mimba kweli ya kwangu ya rafiki yako, ya mke wangu?
Shemeji, mbona unaniuliza swali zito sana?
Ni shemeji, maana wewe ndo rafiki yake, uko naye jirani sana.
Shemeji, sina ninachokijua. Alafu nikuambie shemeji yangu, sitaki kugombanisha ndoa za watu. Nyinyi mke na mume. Kwa hiyo hili swala shemeji yangu kwa kweli siwezi, sijui chochote, yaani kwa kifupi sijui chochote shemeji yangu.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na
Kitanda kizai haramu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, unikumbaze, unikoleze.
Johnson mwanangu,
Na mama.
nadhani umesharudi nyumbani.
Ndio.
Kutokana na ile kazi niliyokutuma naona imekushinda. Kwa hiyo tunafanyaje? Au kuna njia gani nyingine ambayo Wewe mwenzangu unaweza ukaifikiria.
Mama, niachie mimi. Leo jioni nitakupa jibu.
Sawa, nakutegemea. Haya, nenda.
Okay, sawa mama.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita, lakini moto.
Mosi vipi?
Karibu.
Asante, vipi shoga yangu?
Safi vipi?
Poa, za kwako?
Nzuri vipi?
Za hapa.
Za hapa kama unavyoniona ndugu yangu.
Vipi biashara ndugu yangu?
Kilo biashara ovyo.
Ah, siku hazifanani, siku nyingine biashara inakuwa nzuri, siku nyingine mbaya. Kwa hiyo natakiwa tumshukuru tu Mungu.
Oya, acha tu nimekaa hapa niko bored, yani nimeshinda nalala tu, biashara ovyo. Amekuja tu mteja mmoja nimemtengeneza.
Poa basi, ngoja nikutengeneze kichwani hapa, maana unajua siku nyingi mikono sijatengeneza tengeneza mtu.
Bora maana kwa na uchovu wa kichwa, wanifanyie massage.
Haya, poa.
Karibu.
Mtaalamu, asante.
Shida yako.
Shida yangu
Ongea mama haraka haraka, kuna wateja wengine wananisubiria nje huko mama.
mtaalamu, shida yangu mwanamume. Yaani mimi sina situlia hata na mwanaume mmoja. Yaani nikipataga tu mwanaume kishalala naye tu vile akanivua chupi, basi anakimbia, ndo arudi, ndo anaondoka moja kwa moja. Yaani sina mwanaume hata kutulia naye. Yaani leo nina huyu, kesho na yule, kesho na yule, kesho kutwa na huyu. Yaani hadi wanaume za watu natembea nao. Yaani huko mtaani kote wananiwinda mimi kwa sababu natembea na mabwana za watu, na mwisho wa siku hamna hata anayedumu naye hata mmoja, kila mtu ananikimbia. Naomba unisaidie kwa hilo mganga. Yaani sijaolewa, sina mtoto na kazi, hata madanga na masposa wenyewe wamekuwa ni shida kwangu.
Sawa mama, hapa umefika mama. Ngoja niite wakulungwa waje kukuangalia mama jinsi ulivyo. Tumeelewana eh? Wakulwa, wakulu, wakulu. Ndio mama, wakulu wameniambia kila kitu mama. Una tatizo mama, ya wenzio ndogo, ya kwako kubwa.
Na nyumba ne.
Kitumbua cha kwako kikubwa mama, kinatakiwa kiwe kidogo. Kuna dawa ya kufanya iwe ndogo sasa. Ndio maana mwanaume akikuingilia mmoja anakimbia, akikuingilia huyo anakimbia, kwa sababu mama hauna mvuto huko. Kwa hiyo anatakiwa kuna dawa za kukupaka huko chini
Ndio mimi mganga, naomba tu nisaidie, unistiri, maana ni aibu hii. Yaani karibia mtaa mzima nishatembea na mabwana za watu kibao, nafukuzwa kila siku kupigwa mapanga.
mama. Kuna masharti ukiyafuatiliza tu vizuri, imeisha mama.
Mi niko tayari hata sasa hivi kutoa sadaka aina yoyote ile.
Sio sadaka kubwa mama, ukikubali tu inakuwa kama ya mtoto mchanga vile.
Mtoto sasa siwezi kuleta mtoto mchanga kati hata mimba sijai kupata.
Sio ulete mtoto mchanga, yaani kwa kitumbua chako kinakuwa kama cha mtoto mchanga mama.
Nisaidie mimi hela yoyote na kulipa sadaka yoyote ile.
Hamna shida mama. Sharti lenyewe mama, nipake dawa kwenye mtalimbo wangu mama.
Sijakupata mtaalamu, yaani unataka uende baharini ukananilii ile ya kuondolea nyavu.
Mtalimbo mama, nipake dawa kwenye mtalimbo mama, alafu niuingilie mama.
Niuingize kunako mama. Alafu niite wakulungwa waje wafunge nati mama.
Unanipiga nati tena?
Huko mpaka kumelegea mama.
Unachukua skrubu na skrubu unanitia nati.
Sikiliza nikwambie. Hebu kwanza fanya hivi mama, nikuangalie vizuri. Kiuno kimelegea kijalegea. Fanya hivi mama. Sogea sogea. Mama. Subiri kidogo basi. Kiuno umeona kimelegea kiuno hapa. Sasa hapa mama tulia hivyo hivyo mama. Wakulungwa, wakulungwa. Subiri bana, nakupaka dawa nikulege nikikaze vizuri kiuno hichi. Subiri mama.
Mgongo.
Mgongo huu. Mama. Hivyo hivyo mama.
Nini na nini?
Subiri kidogo mama.
Nipa hii hapo mgongoni au nitaenda kupaka mwenyewe?
Hii masharti yake.
Na mdogo wangu ataenda kuipaka.
Usijali.
Kwa sababu una utamgongo wangu nitaenda kuipaka.
Subiri. Mama.
Utaenda kuipaka?
Nakupaka.
Nini? Unaingia inauma. Nini?
Subiri.
Vipi ndugu yangu za hapa?
Salama tu za utokapo.
Ah, salama. Ndugu yangu, lile swala uloniambia.
Mm. Mm.
Umeniambia niende nikajaribu yale mambo.
Mm. Mm.
Nimejaribu nikaona mambo magumu.
Mm.
Sielewi. Nikaona nije kwako kama ulivyoniambia, ikishindikana nije kwako, ndo nimekuja.
Wewe shogangu, ujanja wote umeshindwa kumtega shemeji yako.
Nimefeli shoga yangu.
Kwa unataka njia ya pili, njia mbadala. Sasa shogangu, unachaka hilo. Ningekupeleka mpenzi, ila ratiba zangu ngumu zinanibana sana.
Ni sawa.
Nitakupa namba ya simu shoga yangu. Na mganga nyoko hatari. Yaani huyo shoga yangu ashindwi na kitu. Unachokitaka unakipata. Ni wewe tu. Mimi nitakupa namba ya simu shoga yangu uende.
Mm.
Unajua tena mambo mengi, muda mchache na pilika zangu, ningekupeleka udugu wangu ila ndio hivyo. Sasa shoga yangu, andika namba za simu.
Mhm.
Ehe, utanijulisha.
Nakushukuru.
Haya, andika namba hiyo.
Mhm.
0784 93 43 26.
Mhm. Mhm.
Basi utanijulisha chochote kinachoendelea.
Haya. Ah, nakushukuru wewe.
Karibu bwana.
Haya, asante, poa.
Haya, mimi sikutoi bwana.
Haya, haina shida.
Karibu sana.
Haya, poa.
Haya.
Kitanda kiza ya haramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya haramu, mimba ni ya mganga.
Nakusikiliza.
Nimekuja kama tulivyoongea kwenye simu. Maana yule rafiki yangu kanambia nije, wewe ndo kila kitu utanisaidia. Yule rafiki yangu naomba, yani umfanye kitu awe chizi, ikiwezekana ni muue kabisa. Yani nina shida, yule mume wake nataka mimi ndo nimiliki.
Kazi ndogo sana hiyo, kazi ndogo sana, lakini mkono mtupu pia ujue haulambwi.
Asante. Haya, haina shida.
Kazi ni ndogo sana, lakini sadaka ndo inayotakiwa. Nitakufanyia kazi yako.
Nashukuru sana.
Nitakufanyia kazi yako. Unaona haya majani? Haya majani unaenda kutafuta nazi. Cha kwanza kabisa unachukua nazi ile unaikwangua, sawa eh? Unaenda kwenye barabara iliyonyooka. Haya majani kazi yake unayapikicha, unayapaka kwenye ile nazi. Hafunuia unachokitaka wewe, ipasue ile nazi. Usiangalie kushoto wala kulia, angalia mbele tu, sawa? Kisha unakaa chini, unasota, unasota.
Sawa.
Wakati unasota huku unakwenda mbele, 1 2 3, huku unaenda mbele, alafu 1 2 3, moja kwa moja unakimbia.
Sawa, haina shida.
Umeisha.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Haya, asante.
Mume wangu,
Rebecca,
kuna malalamiko nimesikia.
malalamiko gani?
Nasikia hiyo kazi yako unaifanya hiyo Unawatibia wanawake tu, wanaume watibie. Tena unawapaka, unawadanganya, unapaka dawa, unawaingilia wanawake wa watu.
Mke wangu, aliyekwambia hizi habari ni nani?
Yule jirani yetu mmoja anakaa yule jirani pale, yule mwenye mke wake mdogo mdogo hivi.
Atakuwa anakutaka.
Umeanza.
Haki ya Mungu atakuwa anakutaka. Jikoni.
Ameniambia tu
Wewe kaacha watu wote huko anakuja kukwambia wewe tu.
umemwingilia mke wake.
Ukweli wapi mke wangu? Huyu jamaa atakuwa anakutaka sababu wewe mke wangu wewe mzuri. Sasa huyu dawa yake ipo jikoni. Lazima nimtoe kishipa.
Ha, mume wangu.
Wewe shangaa.
Hebu acha bwana.
Lazima nimtoe kishipa, tena kishipa kenyewe kikubwa hivi kama kifurushi cha mwizi.
Umeanza. Achana na basi. Yaishe mume wangu. Sawa?
So kirahisi unavyofikiria wewe.
Yaishe mume wangu basi, achana na. Achana na sawa.
Sitaki mimi.
Njoo hapa bwana. Ndio umekasirika hivi? Njoo.
Ndio mimi nakupenda wewe afu watu wanakuja kukwambia ombea ombea tu.
Sawa, usinune sasa, yaishe.
Basi usijali, nakupenda.
Sawa mume wangu.
Mtu tukamalizane kule ndani.
Sawa.
Mimba ni ya mganga, kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Kitanda kiza ya ramu, mimba ni ya mganga. Miaka mingi ndoa yao imepita, lakini mtoto hakutokea hata kidogo. Ndani ya nyumba vilio vilitawala, maneno ya